Ni katika dimba la Mao Zedong hapa Unguja visiwani Zanzibar. Karibu sana. Leo ni mchezo wa kupima mitambo kwa pande zote mbili, naweza nikasema, lakini Prince Mpumelelo Dube anaonekana kuwa sehemu ya kikosi siku ya leo. Mechi ya kirafiki Azam FC Malindi katika dimba hili la Mao Zedong, toa ubingwa wa Zanzibar mara 4, lakini pia imewahi kutoa ubingwa wa Muungano mara 2 mwaka 92, mwaka 88 pia. Prince Mpumelelo Dube baada ya muda mrefu kutokuwepo uwanjani kutokana na majeraha, leo anakwenda kuanza katika mchezo wa kupimana nguvu na tayari mwamuzi amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Karibu sana katika matangazo haya moja kwa moja katika dimba hili la Mao Zedong, Azam versus Malindi. Tuone letea masimulizi ya mtanange huu ni mimi Walugano Ambwene Joatham Richard Mwakalobo, niko na mwenzangu Hassan Ahmed. Amahama ama anaijaza katikati huku Mudathiri cheza heda, lakini inafika mikononi mwa Yusuf Abdu. Amahama naipambanisha huku, lakini kibendera kiko juu. Alikuwa ni Ramadhani Yari katikati ya Bryson Raphael, tafuta njia, atafanikiwa na acha pasi juu hapa. Haya, Malindi hiyo anatafuta kitu, ameingia lakini anakaa vizuri Sebo. Pasi ambayo imepotelea kwenye miliki. Haya, maridadi, chenga kitaalam sana, imepenyezwa hiyo katika nafasi Mohamed,
Wamesimama kunako nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda visiwani Zanzibar.
bila bila mpaka wakati huu pale Emmanuel Charles Kinda, mambo ya endu
Unawapa nafasi na utaona Ramadhan Hiari alikuwa
Kabelege. Yakubu Mohamed anaanzisha haraka haraka. Prince Dube Mpumelelo anaitenga kwa Idi Selemani Ali, anaikosa bado anatafuta, anaiweka kwa kamba. Idi Selemani Ali.
kwanza, utaiona mipango ambayo walikuwa nayo, lakini pia utaona pasi mpenyezo, pasi nzuri ambayo inatengwa na Prince Dube Mpumelelo, Idi Suleiman Ali, ule sharpness ambao alikuwa nao na utayari unaifanya Azam inatangulia. Shuti la kwanza analitema mlinda mlango, anakwenda ana clear bounce ambayo alikwenda akaicheza mlinda mlango, anawatanguliza Azam. Huu ndio utayari na kile ambacho nilikisema, pengine wakitumia mipira ya namna hii inaweza ikawapa faida,
Ali Mkadamu amejaza kule, lakini anakaa vizuri, wanatafuta. Haya, Mudathiri amepenyeza, lakini nataka kuchekechwa mtu pale. Haya, Mkadamu anaijaza katikati huku, lakini anakaa vizuri, piga mpira mrefu huku, alikuwa ameinasa Emmanuel Charles Lukinda.
na ni jaribio zuri pia ambalo
Nasoro ameileta huku katikati, tuone watafanya nini Malindi. Nakaa salama, Abdul Haji anaokoa, lakini nafasi nyingine kwa anakwenda kufanya jaribio,
yamekwenda nje ya lango yanakuwa mawili kwa upande wa Malindi, lakini ilikuwa ni kazi nzuri, alikwenda akajaribu kuupiga mpira kutaka kumtikisa mlinda mlango.
amefikisha kwa Mudathiri Yaya Bas, imepenya imefika Prince Dube Mpumelelo, lakini kibendera kiko juu tayari, kiashiria kwamba
Chemistry kati ya Mudathir Yahya Abbas, offside 6 kumradhi kwa 2. Angalia namna ambavyo ameupiga huo mpira Mudathir akiupenyeza katikati ya wachezaji wawili,
Emmanuel anajaza mpira katikati kule. Prince Dube Mpumelelo yuko na mpira. Haya, Mudathiri Yaya basi atafanya nini? Prince Dube.
off target.
Haya, Kadamu anaijaza kwenye 18 kule, lakini anakaa vizuri Benedict Florence Haule. Asora anajaribu kupiga mpira mrefu huku, wanataka kufanya kitu gani? Ni ngumu sana kuelewa. Atafuta njia. Haya, Amahama ataweza kudhibiti move hii, wamepitwa, imefika, anatengeana mpira Malindi, ni foul imefanyika,
Ni madhambi ya wazi ambayo anayafanya Bryson Raphael wakati anakwenda kuucheza mpira. Ni dangerous play ambayo amekwenda kuifanya na mwamuzi alikuwa karibu.
Nikimaanisha kwamba anapata free kick kwenye eneo zuri kwa mara hii. Haya, Nasor piga mpira ambao hauna macho. Masud Hamis imefika kwa Nasor Matar, imefika Na watafanya nini hapa? Jaza katikati huku inapita. Alikuwa anataka kulenga lango akiwa kwenye engo ile ile, sijui kama ingekuwa rahisi kwa kiasi hicho.
Na kama angetaka kulenga lango basi unaweza ukasema ni ile impossible angle, lakini kama ilikuwa ni cross basi hizi zamani zinaitwa cross dongo.
Rafael lakini ameuza mpira ule. Haya, Nasor Matar, Nasor amepunguza watu, Nasor anataka kucheza na Benedict Haule, tafanya nini? Ametoa ndani ya box, bado anasaka mtu, cheza mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Cheza nafasi. Idi Selemani Ali anatenga kwa Mudathiri. Haya, Mudathiri imefika kwa Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube amekataliwa na Ali Mkadam. Haya, ameiwini Mudathiri. Haya basi, Prince Ali Niyonzima ameitenga kwa Mudathiri. Haya, wanafanya nini? Poteza nafasi ile. Ali Niyonzima, Nasoro Matar, Nasoro naiacha juu hapa kwa Ramadhani Yari, ametenga pembeni. Haya, Ramadhani Yari, mpira unafika mikononi mwa Benedict Florence Haule. Haya, Nasoro Matar, Nasoro Matar ameanza kushoot.
Kuna nyakati huwa anaachia mafataki.
Emmanuel Raymond Kabelege anamfinya mtu, anamwambia lala huko, cheza pasi nzuri, Mudathiri anairuka. Haya, Idi Selemani Ali anatenga kwa Mudathiri, anagonga visigino, lakini mpira unapotelea miguuni mwa Masudi Khamis. Angeweza kushoot moja kwa moja. Idi Selemani Nado pa
Hiki ndicho ambacho kinatokea, pengine ambazo unaona zimeongezwa kufidia muda ambao ni clear foul ambao anaifanya Mudathir.
Mohamed Mosi. Ali Mkadam cheza back pass kule kumtafuta Yusuf Abda, ameivamia hata hivyo. Haya, nafasi pengine kwa Azam. Mudathir analipa kadi ya njano kwa goli, ambia mimi nimepewa kadi ya njano, mimi naweka goli katika dakika hizi za mwisho kukamilisha kipindi cha kwanza. Zanzibar, Masha Allah.
What a shot! Umeiona, nilikwambia naiona chemistry ya Prince Dube Mpumelelo, lakini pia kazi nzuri ambayo ilifanywa na Idi Suleiman Ali, akautenga ule mpira ama aliuacha kwa kuwazuga walinzi. Mudathir Yahya Abbas, what a shoot! Ukisikia mateso takatifu ambayo huwa anaambulia mlinda mlango ni pamoja na haya ambayo anayapata akigaragazwa na Mudathir Yahya Abbas.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika mchezo huu wa kirafiki ndani ya dimba la Mao Zedong hapa Unguja, Zanzibar. Mudathir Yahya Abbas, na hizi ni takwimu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Basi timu zote mbili tayari ziko uwanjani na tayari mwamuzi amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Azam na Malindi, Azam wakiwa mbele mabao mawili. Mimi ni Gwalugano Ambwene Joatham. Abdul Haj Omari anainua huku kwa Idi Selemani Ali, lakini anapata, aliweka push switch upande huku kumtafuta Omar Ame. Hata hivyo mpira huko kwenye miliki ya Idi Selemani Ali. Idi Nado, Nado anapiga mpira fyongole. Sebo anacheza na Bryson Raphael. Bryson, Musi anasema ni foul.
Na kwa mujibu wa picha za marejeo utaona Bryson Rafaeli kama alikwenda kumtia konga lile, ni miongoni mwa wachezaji rahim na watulivu kiwanjani
Piga pasi ndefu huku, yuko chini mchezaji wa Azam, mchezaji wa Malindi ni Yusuf Nasoro.
Ya Azam, bila kusahau wachezaji wa akiba wa Azam na wenyewe pia wamekaa kwenye bench lile Mapinduzi, na wakati anacheza
Haya, nafasi hii sasa Prince Dube Mpumelelo, lakini anakaa vizuri. Yusuf Abdi bado nafasi nyingine, anakaa vizuri Malindi.
kumpa mechi leo akianza katika kikosi cha kwanza
Kasim Halfan anachukua nafasi ya Abdullah Omar, anaileta katikati Mudathir Yahya, lakini control inakuwa ngumu. Anakaa vizuri naye Yusuf Abdu
tengeneza magoli na timu ilivyocheza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
amechukua Bryson Raphael, anaileta kwa Idi Selemani Ali Idi Nado. Idi anaitenga kwa Bryson Raphael, lakini kama wanapoteza nafasi Azam.
Chukua nafasi ya Ali Niyonzima, kazi ambayo ametumwa na mwalimu kwa dakika.
Wanafanya mabadiliko tena Malindi. Lichazi Lukinda Anaipambanisha Lukinda, lakini anadaka moja kwa moja Yusuf Abdu. Control imekataa ile. Prince Mpumelelo Dube anamng'ang'ania mtu, mwamuzi anasema ni
Kasi yake ni ndogo sana, akajikuta anaingia kwenye dhahma ya kumkimbiza mtu ambaye tayari alishamtambuka.
haya. Emmanuel Kaberege analeta katikati, lakini anakaa vizuri Malindi. Hata hivyo ni foul.
Ni kazi nzuri ambayo anaifanya Emmanuel Kabelege. Alikuwa namna ambavyo alikuwa anamtia mtu kizunguzungu hapa, akampeleka kushoto na kulia, akimpindua pindua ile, akasema we usinitanie.
Hii ni move ya kideo kabisa, anaweza nikasema ni kitu hatari. Haya, imeletwa chini chini ndogo, Bryson Raphael, Bryson tena Prince Dube. Mwamuzi anasema watu walijenga kibanda, bila shaka kujipanga, faida kwa kutafuta starting point. Haya, bado wanajaribu kufanya kitu Malindi. Imeletwa pasi ndogo hapa, nafasi hapa wa Unguja tu Mao Zedong hapa.
Na utaona ilikuwa ni build up ya maana ambayo imefanyika hapa. Shuti la Aguero na linaguswa na kuwa kona hii.
Haya, imejazwa huku, anaitaka radhi kule kwenye kona. Sasa mahesabu ni mengi, anaitupa Hamisa Alfani huku, lakini hakuna mtu. Imefika, imemkuta mtu bwana. Ah bwana wewe, lo, astaghfirullah. Hatari sana hizi. Kama angefanikiwa kutoa pasi kajaa kwenye 18. Tazama hii bwana bwana bwana, Yusuf Nasor ingenoga sana kama ingeingia kwenye box.
Mnatufunga lakini chenga twawala.
Imejazwa katikati huku, kila hakuna mtu. Dube cheza kwa Amahama. Haya, anajitangulizia Kabelege, Taifo anafanyiwa foul. Emmanuel Raymond Kabelege.
Na utaona ni mpira ambao ulikatwa ule, akajitangulizia kwa pasi ya kisigino.
Haya, Emmanuel Chazi Lukinda, nafasi hii hapa, lakini inapotea na kuwa ni goal kick. Bitegeko anaiacha kwa Mudathiri. Haya basi, Mudathiri anaichapa kofi. Haya, Emmanuel Chazi Lukinda, lakini anakaa vizuri. Yusuf Abd ilikuwa ni chop, ameichapa kofi Mudathiri. Haya, Emmanuel Chazi Lukinda, namna ambavyo ameupokea ule mpira na mahesabu ambayo aliyapiga kumtafuta Emmanuel Charles Lukinda, ameingia yeye kwenye nyavu. Pasi kutoka kwa Bryson Raphael akaipokea Emmanuel Charles Lukinda kwa mguu wake wa kushoto. Chiwa Kasim, lakini anaiblock Azam. Mudathiri, haya basi, Mudathiri, Mudathiri ka vizuri Yusuf Abd Abdul Muhammad. Haya, kina anafika pale Benedict Florence Haule anzisha mpira mrefu huku utafika. Haya, ametanguliziwa Prince Dube Mpumelelo, lakini anacheza Yusuf Abdu, professional utawajua tu.
Kati ya mipango mizuri Prince Dube Mpumelelo, ule mpira ulidunda ukamkosesha timing nzuri, lakini hata hivyo timing ya mlinda mlango ilikuwa nzuri. Naona mabadiliko pia, Never Tigere akiingia,
Ana ukasema Lukindo badala ya Lukinda.
Lukindo.
Haya, Mudathiri amemtangulizia Prince Dube. Prince anatan, anaileta chini hapa. Haya, Tigere, Mudathiri, lakini anaepuka lawama labda.
Utaiona kazi ambayo imefanywa na Smiling Killer Prince Dube Mpumelelo.
Haya, ana dribble mpira, tafuta nafasi, anajaza huku Malindi, imefika moja kwa moja kwa Benedict Florence Haule. Yusuf Nasor anauliza mambo vipi huko. Yusuf Nasor anijaza katikati huku. Haya, Abdullah Haji Omari anaanzisha haraka haraka, anaijaza katikati huku, cheza vizuri Bitegeko. Haya, atafanya nini Azan? Haya, tuone, naijaza katikati huku moja kwa moja imefika mikononi mwa Benedict Florence. Haya, imetanguliza ndefu hii hapa, itakuwa na faida kwa Malindi. Ameijaza katikati huku, cheza heda hii. Haya, Azan anaipambanisha, bado imo. Sebo anaitaka radhi, alafu anaondoa. Benedict Florence Haule piga mpira mrefu huku na mpira Umemalizika katika dimba hili la Mao Zedong, mchezo wa kirafiki kati ya Azam matajiri wa Chamazi. Ni takwimu kwa dakika 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90 za mchezo huu.